Ubora katika kazi. Mbinu ya 8 aliyoitumia Yesu kutoboa. Jaribu na wewe uone. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ubora ni ile hali ya kufanya jambo lolote lile vizuri. Wakati wengine wakifanya kwa mazoea, alisema Henry Ford. Katika hili tunamkuta Yesu. Kila alichokifanya Yesu kilikuwa bora. Hata ule mvinyo siku ya harusi pale mjini Kana haukuwa wa kitoto. Katika ile jamii walizoea watu wakianza kuchangamka, tembo lilitia maji. Lakini hii ya Yesu ilikuwa mwanzo mwisho fresh. Alisimamia ubora. Soma Yohana 2 mstari wa 10. Kila mtu anamjua Yesu kwa sababu ya kazi zake. Hazikuwa za kawaida. Zilikuwa bora sana. Akisema fufuka unafufuka. Pona unapona. Pepo ondoka linaondoka. Yesu hakuwa wa kawaida. Njia pekee ya kutoka katika hali ya kuwa mtu wa kawaida ni kufanya kwa ubora, alisema Eric Thomas. Ukifanya kila kitu kwa ubora lazima ufanikiwe tu hata kama hutaki. Usipozingatia ubora huwezi kuepuka kuwa mtu wa kawaida. Akina bora liende fulu kulipua. Ukimpa mtu kazi usimsimamie umeliwa. Kuna fundi ujenzi alipewa hela ya nondo, akaweka mianzi kwenye renta. Ukimwachia fundi gari sehemu ya kuweka nati anaweka kijiti. Kwa ufundi wa hovyo namna hii lazima ubaki kuwa mtu wa kawaida milele. Haya maisha ya bora liende ni ya hovyo sana. Yatakupa haweni ya muda mfupi na madhara ya muda mrefu. Tatizo ubabaishaji umeshakuwa sehemu ya maisha yetu kila siku. Yaani ni ubabaishaji kuanzia maofisini hadi mitaani. Unapewa uongozi unawaza kutumbuliwa badala ya kuwaza ubora. Sikiliza. Ukisimamia ubora huwezi kutumbuliwa. Wanatumbuliwa wababaishaji. Fanya kazi, acha maneno. Unaandika barua ya kuomba kazi lakini umekosea hadi jina la ofisi unayoomba kazi. Hata jina la bosi anayetoa kazi umeliandika vibaya. Umeanza na herufi ndogo. Anaitwa Dr. Kapinga, unaandika Mr. Kipinga. Hata kama una elimu kubwa huwezi kuitwa kwa sababu hauko makini. Wewe ni mtu wa hovyo sana, utaharibu kazi. Umakini ni bora zaidi ya ubunifu, ubunifu ni wa muda mfupi. Ila umakini ni wa muda wote. Fanya mambo yako kwa ubora, usilipue. Kataa kuwa mtu wa kawaida, alisema Aiden Wilson Tozer. Jenga tabia kufanya vitu kwa ubora, inawezekana. Ubora ni tabia inayojengwa kwa kufanya jambo mara kwa mara na kwa muda mrefu, alisema Aristotle. Uzuri, ukishazoea ubora huwezi kufurahia ubabaishaji hata siku moja. Sema ujiandae kupigwa vita na ubabaishaji hasa kama utakuwa bosi wao. Fanya kazi kwa ubora bila kujali utapata nini. Kumbuka Mungu yupo katika ubora. We jitahidi tu kazi yako iwe ya viwango vya juu. Halafu uone mafanikio yatakavyopiga kelele. Mungu anakuona. Ukifanya kazi kwa ubora atakuletea watu wa kukuinua. Mahatma Gandhi anakuambia kinachompendeza Mungu sio wingi wa unayofanya bali ni ubora tu. Imam Ali bin Abu Talib aliwahi kusema, utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwa ubora wa vitendo na sio kwa uzuri wa maneno. Ukitaka kuwa bora nenda mbali zaidi ya watu wanavyofanya kila siku, alisema Robin Crow. Acha mazoea, ubora ni kila kitu. Katika dunia sasa hakuna mtu anayependa vitu visivyo bora, ndio maana iPhone wanauza sana kuliko Tecno, pamoja na kwamba simu za Tecno zina bei chini. Unapolipua jambo lazima ulipuliwe. Acha kulipua kazi. Kazi ndiyo inayotujengea heshima. Chezea mshahara usichezee kazi. Unapofanya kazi chini ya kiwango unajiharibia maisha yako. Acha mazoea katika kazi, usifanye tu ili mradi liende. Fanya kwa ubora kwa sababu hayo ni maisha. Ipe thamani kazi yako. Ukiipa thamani kazi yako utaifanya kwa ubora. Ukipanda nzi utavuna nzi, oh shauri zako. Umejiajiri kupika keki lakini ziko kama ugali, nani ale? Unatengeneza sofa, unajaza maboksi na mbao za kukokoteza, nani anunue? Umepika supu nzuri, wateja wanaongezeka, unajaza maji. Wateja wanakimbia, unasema umerogwa, umejiroga mwenyewe. Sikiliza, kazi ukiifanya kwa ubora inakutangaza.
Haijalishi wewe ni nani, unatoka wapi, una elimu gani, ikiwa utafanya kazi zako katika ubora, watu watakujua popote pale, alisema Shamin Obad Chinoi. Kikubwa ubora. Fanya kazi ili kazi yako ikutambulishe. Ukifanya kazi kwa ubora huna haja kujitambulisha tena, kazi zako zitakutambulisha. Watu watakutafuta badala ya wewe kuwatafuta. Haihitaji ndumba. Umefungua biashara, toa huduma bora. Wahudumie watu kwa moyo. Wape kile wanachokitaka na wewe utapata kile unachotaka. Maisha ni nipe nikune. Nikune nikukune tukunane. Sio unafungua gesti kwa gharama ya juu, unaweka wahudumu walionuna. Vyumbani unaweka ndala za mguu mmoja, umetuona wateja wako wezi sio. Tujifunze kwa wahudumu wa ndege za Ethiopian Airlines na Qatar Airways. Wale viumbe wanavyokuhudumia utadhani wanakutaka. Kumbe hamna. Njoo wahudumu wa ndege zetu sasa mwe, utasikia tea coffee. Utadhani tuko jeshini, yani hata kama ulitaka kuomba namba unagairi. Ila kuna abiria wana hatari nyie, unaombaga namba za nini? Wekeza kwenye ubora, ubora ni mchakato endelevu na sio ajali, alisema Abdul Kalam. Fanya kazi zako zote kwa ubora wa hali ya juu, usiwe na papara. Kuwa kama binti anayetolewa out. Huwa anachelewa sana kutoka kwenye dressing table, halipui, analipuka. Mafanikio yoyote yale hutokana na ubora wa kazi. Achana na tabia za zimamoto. Chochote kinachopita kwenye mkono wako kifanye kwa ubora, hata kama ni kushona viatu vishone kwa ubora. Fanya ubora kuwa falsafa ya maisha yako. Nakwambia utafika mbali, maana watu wengi wanapenda vitu vizuri. Ukimbambikizia mtu kazi isiyokuwa na ubora, atakutangaza vibaya upotee. Ndiyo maana nasema kama huwezi kufanya vitu kwa ubora, ni bora usifanye kabisa, maana madhara yake ni makubwa. Kufanya kazi moja katika ubora ni muhimu zaidi kuliko kufanya kazi nyingi kwa kulipua. Acha kulipua kazi, fanya kazi hadi watu wakutafute. Acha kufanya kama unaoga nje. Wakati wenzako wakifanya kazi kwa mazoea, wewe nenda kinyume nao, fanya kazi kwa viwango vya juu. Mafanikio ya mtu hutokana na ufanisi wake. Ukishaamua kuwa bora, hutakuwa na haja ya kuchakachua. Mtu akipata soko kubwa, anapunguza ubora. Yesu alipata soko kubwa na ubora wa bidhaa yake haukupungua hadi mwisho. Alisimamia viwango mwanzo mwisho. Matokeo unayoyapata yanatokana na ubora wako katika kutenda, alisema Robin Sharma. Bidii bila ubora ni matumizi mabaya ya nguvu zako. Wekeza katika ubora. Ubora ni matokeo ya jitihada za dhati, utulivu wa akili, ustadi mkubwa na maono ya kuona vikwazo kama fursa. Angalizo, ukitaka kuwa bora lazima ukipende unachokifanya, alisema Maya Angelou. Sasa ikiwa lengo lako namba moja ni kumfurahisha kila mtu, sahau kuwa bora. Imetosha kwa leo. Haya, wajibika na wewe kwa kununua vitabu vya Denis Mpagaze vinane. Vinapatikana kwa soft copy na hard copy. Soft copy piga 0753 665484. Ukiwa na buku tano mkononi, na kwa hard copy piga namba zifuatazo. Iringa 0755 100 502 au 0753 690907. Au tembelea City Max Bookshop Tanzania. Dodoma Branch, piga simu namba 0755 100 503 au 0753 690907 au tembelea City Max Bookshop Tabora 0765 052507, Tanga 0627186623 au tembelea Mpenyo Bookshop Biharamulo 0753 383461, Mtwara 0786 408811 au 0717 408811, Dar es Salaam 0745 252670 au 0756 094875, Mbeya 0744241744, Mbeya kwa Mwalimu Ibrahim Jumanne wa Airport Sekondari. Mawasiliano yake ni 074 3080401.
Kahama 0767872191 au 0657948776 au tembelea Bible Point Songwe Tunduma Branch. Piga simu namba 0685453333 au 0769634248 au 0656512333 au tembelea City Max Bookshop Tanzania. Katavi 0762255463, Moshi mjini 0744126082, Morogoro 0782144920, Kahama 0755833533, Dodoma mjini Mipango 0692983162, Makambako 0762282599 au 0674246969 au tembelea APM Stationery and Bookshop Makambako Mizani. Mwanza mjini 0767949399, Mikumi Morogoro 0757010979, Singida na Kateshi Babati 0789457475, Dar es Salaam Temeke Yombo 0672046203 au 0746270942. Kariakoo 0783948848, Moshi mjini 0624 873870 au 0752250938. Songea mjini 0769 208332 au 0628825458. ELCT Church Bookshop Bukoba. Kwa mliopo nje ya nchi tunatuma kwa DHL, piga namba 0753 690907. Je, unataka uwakala? Piga 0753 690907 au 0755 100 502. Great Vision needs high price. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.